Katika ukanda wa magharibi umeelezea wasiwasi wake kuhusu deni la kitaifa, huku maafisa wa muungano huo wakisema kuwa pana haja ya serikali kuwa ama kuelezea zaidi na kuweka wazi kuhusu fedha zinapokopwa na namna ambavyo zinatumika. Wakizungumza katika kaunti ya Vihiga kwenye mkutano wa mwisho wa mwaka wa wahasibu katika ukanda wa magharibi, maafisa hao wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa muungano wao wa wahasibu nchini ICPAK Elizabeth Kalunda umeitaka serikali kuu kuweka wazi taarifa kuhusu deni la taifa pamoja na kuipa afisi ya mkaguzi wa serikali nguvu zaidi. Kauli ya maafisa hawa imeungwa mkono na seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi.
Waanzie kutoka zero, waangalie rasilimali ambayo inao, fedha ambazo tunapata, ushuru ambao utapatikana. Tukifanya hivyo, tunafaa sasa tuanze kuangalia hizi pesa zitatumika vipi. Otherwise tukianza the other way round, always kutakuwa na hiyo gap between pesa ambazo tunapata na pesa matumizi ya nchi, na hiyo ndio inatusukuma tuendelee tukiomba na tukipata madeni.
Public debt ni shida kwa hii nchi. Na unakumbuka mama akisema kwamba ile statement ya public debt hata hajapewa mpaka wa leo. Bunge iko na kamati ambayo inaitwa Public Debt Committee, iko kule National Assembly. Inafaa wafanye kazi yao, waingilie kati, wahakikishe kwamba ile public debt ambayo tuko nayo ni ile public debt ya kusaidia wananchi wa Kenya.
Because of the increased cry for accountability within the county governments, within the national government, there's that outcry. And that's why we congregate as accountants so that we can just reevaluate ourselves and see the roles that we are playing.
Pia tunahamasisha hizi kaunti zetu zote zihakikishe ya kwamba zinafanya kazi kwa pamoja na hizi kaunti zetu ili kusaidia katika kupeana mawaidha, katika mambo ya kutengeneza bajeti, katika utumizi bora wa fedha, katika zile komiti zile za kuangalia kwamba fedha ya kaunti inatumika kwa njia ya mwafaka.
Namna.